Kama unavyoona ndugu mtazamaji, huu ni mwendelezo wa juhudi mbalimbali za Al Hikma Foundation, na hapa baada ya kuanzia katika mahaji tukaja katika hospitali, tukaja katika shule ya sekondari ya wasichana, na hivi sasa tuko katika msikiti huu Masjid Nurul Yaqin, msikiti wa ghorofa tatu, msikiti mkubwa kabisa. Ni msikiti kama unavyoona, hii ni sehemu ya mihrab, hii sehemu ya mihrabu kama unavyoona, na msikiti upo katika hatua ya mwisho kabisa, hatua ya finishing kama mnavyoona. Ujenzi unaendelea, finishing inaendelea, na tunataraji mwaka huu msikiti uweze kufunguliwa mnamo mwezi wa 10 au wa 11. Msikiti huu upo katika hatua ya mwisho. Kama mnavyoona ndugu mtazamaji, kwamba huu ni msikiti mkubwa kabisa, ni ghorofa tatu na una sehemu ya lifti. Una sehemu ya lifti, na maana hapa mtu kama hawezi kupanda juu ataingia katika lifti, lifti itampandisha katika third floor na second floor na first floor. Sehemu ya lifti kama unavyoona ndugu mtazamaji ndio hii hapa. Sehemu ya lifti ipo, lakini kama unavyoona ujenzi unaendelea.
Maana yake hapa kulikuwepo msikiti wa mwanzo kavunjwa.
Hapa asili yake ilikuwa ni msikiti wa chini wa kawaida, ulivunjwa ndio kajengwa sasa hivi msikiti wa hizi ghorofa tatu.
Na bado unaitwa vile vile Nurul Yaqin.
Bado unaitwa Nurul Yaqin hivyo, hilo jina. Kama utapata jina lingine baadaye hatujajua. Na hii ni sehemu ya kutawadhia, hii ni sehemu ya kutilia udhu. Kama unavyofahamu kwamba ili mtu aweze kufanya ibada, ili Muislamu aweze kufanya ibada, ni lazima cha kwanza upate udhu. Upate udhu. Hii ni sehemu ya kutilia udhu kama mnavyoona, inaendelea kukamilika. Tupo katika finishing, na hii sehemu ipo katika finishing. Na hii ni sehemu ya vyoo, toilets. Toilets ziko hapa, ni toilet nyingi kabisa, ni zaidi ya toilet 20. Hii ni zaidi ya toilet 20, zaidi ya toilet 20 ziko katika msikiti huu wa Nurul Yaqin kama mnavyoona, na toilet zipo katika hatua ya finishing. Yaani msikiti huu kila kitu ipo katika hatua ya finishing kama mnavyoona, ni vyoo zaidi ya 20.
Na una sehemu ya wanawake pia.
Na huu na sehemu ya wanawake. Sehemu ya wanawake ni floor ya kwanza.
Naenda juu.
Na huu msikiti unataraji wataswali akina mama na akina baba. Hii ni sehemu ya udhu, lakini kwa huku juu ni sehemu ya ofisi. Ni sehemu ya ofisi za imamu, katibu wa msikiti, shekhe wa msikiti. Kama mnavyoona hizi ni sehemu za ofisi, itakuwa sehemu za ofisi. Ipo sehemu ya ofisi, ni imamu mkuu atakuwepo hapa ofisi yake. Hii sehemu yake ya toilet. Na kama mnavyoona zipo ofisi mbalimbali, na maana idara nzima ya msikiti itakuwa na ofisi zake hapa kama unavyoshuhudia, na ofisi zipo katika hatua ya mwisho. Kama unavyoona hatua ya madirisha tayari, kila kitu tayari, ni finishing tu ndogo ndogo ndio imebakia. Kila kitu, feni, wiring, kila kitu tu hapa. Kwa hiyo hii ndiyo mazingira halisi ya msikiti.
Ndugu mtazamaji, hapa tunaelekea katika first floor. First floor ya msikiti huu ndio tunaanza hapa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba huo msikiti hivi sasa hivi upo katika hatua ya finishing. Finishing zinaendelea kukamilika utakapokamilika, na tunataraji mwaka huu mwishoni mwa mwaka huu msikiti uweze kufunguliwa rasmi na watu waanze kufanya ibada hapa. Na hata kama unavyotizama kwamba hii second floor na yenyewe pia ishaanza finishing. Finishing yake. Tuendelee juu? Tuendelee kwa juu au?
Hii ya wanawake hii.
Wanasema hii first floor ni sehemu ya wanawake. Ndugu mtazamaji, na hii ndiyo second floor. Hii ghorofa ya pili. Hii ni ghorofa ya pili.
Hii sehemu.
Simu za kuswali tu wa Waislamu. Za kuswali tu zote. Wako na waumini wengi sana.
Bahati mbaya.
Mpaka umechoka. Nikijaribu. Sasa kabandia hapa tu. Hapa ndo mwisho, ndo ghorofa ya tatu hii. Hii ndio third floor au ghorofa ya tatu ya msikiti huu.
Pale kidogo kuna rangi nyeupe nyeupe.
Hapa.
Na hii ni sehemu pia ya kuswalia wanaume.
Naam. Wanaume.
Lakini nadhani kila floor ya watu kuswalia pia kuna vyoo vyao na wao wanasema kutilia udhu.
Sehemu ya kutilia udhu. Kila floor ina sehemu ya kutilia udhu. Ndio maana wanaona hizi wameacha.
Hili jengo hili
Mwaka jana. Mwaka jana baada ya Ramadhani.
Na huko juu nako?
Huko juu ndio jengo limeisha, huko juu pako wazi.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, huu msikiti ulianza kujengwa mwaka 2022 na hivi sasa ni 2024. Kwa hiyo una takriban miaka miwili, na mwaka huu inshallah kwa uwezo wake Allah tunataraji msikiti huu uanze kuswaliwa mwisho wa mwaka huu, mwezi wa 11, 12, msikiti huu kwa uwezo wa Allah utaanza kuswaliwa, na kama wanavyoshuhudia kwamba msikiti upo katika hatua ya mwisho, hatua ya finishing.
Fuata dini yako.